Ebana, star wa muziki nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla na hitmaker wa ngoma kadhaa hapa nchini na tuzo kadhaa tayari ameshachukua ndani na nje ya Tanzania. Namzungumzia Ali Saleh Kiba aka King Kiba. Ameibua mapya bana baada ya kusema kumbe sasa hivi anajihusisha na kazi nyingine ya kilimo, baada ya kushare huu ujumbe kupitia katika peji yake ya Instagram akiandika kuhusiana na hii issue au kazi yake mpya ambayo anaifanya ya kilimo. Wengi wanaonifahamu wamenifahamu kupitia muziki wangu. Hii haijatokea kwa bahati mbaya, cause maisha yangu ya nje ya muziki kwa kiasi kikubwa niliamua kuyaacha yawe private. Kwa muda mrefu nimewekeza kwenye kilimo na kiukweli imekuwa experience ya tofauti iliyojaa changamoto lakini yenye mkwanja kinoma. Nimesukumwa sana kushare hii na vijana wenzangu ili kuunga mkono jitihada za bi mkubwa kwa vijana wenzangu, kwa sababu nakiona kilimo kuwa ni kitu cha uhakika kinachoweza kubadili life yetu. Wanasema ukitaka mali utaipata shambani. Mimi nakwambia ukitaka mkwanja jitupie kwenye kilimo. Kila nikipata time nitakuwa na share hapa challenge zangu kwenye kilimo na mikwanja ambayo nimeiokota huko. Alafu akashare hii picha. Sasa wengine wamekuwa wanajiuliza kwamba huenda labda hili likawa tangazo Alikiba ambayo amelipata kuhusiana na masuala ya kilimo, kwa sababu imekuwa muda mrefu hajaata kushare hata kitu kimoja, ndo ameshare sasa hivi. Wengine wanasema ni kweli kwa sababu ni wimbi la wasanii wengi sasa hivi wanajihusisha na masuala ya kilimo kwa sababu mkwanja wake unakuwa mwingi sana unaopata tofauti na wakitegemea mziki. Na hii imekuja tu baada ya siku kadhaa zilizopita Alikiba naye akionekana kwamba anacheza boxer, yuko na mishe nyingi tofauti. Sasa hivi Alikiba amechangamka sana, kama unamfuatilia kwenye page yake ya Instagram anafanya mambo ya tofauti tofauti ambayo mwanzo hatukutarajia au hatukuona Alikiba akifanya haya. So kuna video inaonyesha pia alikuwa anacheza box, anafundishwa ngumi na Denzel Trainer. Huyu ni personal trainer wake wa Alikiba, anamfundisha mazoezi kwa muda mrefu sasa. Waona comment gani kuhusiana na huu ujumbe ambao ameshare Alikiba kwamba sasa hivi ana deal pia na masuala ya kilimo na muziki pia? Wengine pia wamekuwa wanajiuliza, kwa mfano kama ana deal hivi na kilimo kwenye muziki ndio basi tena, kama amekiri kusema anapata mkwanja mwingi kwenye kilimo, huenda ataacha muziki au na muziki ataupa ya time ndogo, sasa hivi atadili zaidi kwenye masuala ya kilimo. Comment yako ya msingi sana iachie hapo chini kupitia YouTube ya East Africa TV.